Mtu ukimkosea anaweza kukusamehe. Ila kuna wengine wanashangaa, yani anasema yani mimi lazima nimmalize, lazima, yani hata iweje, lazima. Akishindwa yeye atatumia watu. Si lazima nimmalize huyu. Ndio yule alifanya kwa Yesu. Sasa kuna wengine ambao Yesu alijua wataingia majaribuni. Akasema namna yoyote inayoweza kukusaidia wewe kushinda majaribu ni kuomba. Huna namna wewe unaweza kushinda majaribu yaliyo mbele yako, mitego ya adui, nguvu za giza, kama huna maombi huwezi. Ndio maana watu wanaoshinda sana ni watu wanaoomba sana. Haleluya. Huwezi kuruka viunzi vya mapepo kama huna maombi. Utaanguka mtegoni tu, kwa sababu huna kinachokuongoza cha kiroho. Unajiongoza kwa kufuata mwili, na mwili siku zote utamani ukishindana Mungu. Yesu anawaambia jamani, ombeni hata saa moja, ombeni hata saa moja, lakini macho yamekuwa mazito. Kukiwa na tukio mbele yako la uharibifu, unatiwa roho ya usingizi, unajisikia kuchoka wakati wote, hata neema ya kuomba unaisikia haipo.